Sababu nyie hamkuwepo wakati tunaangalia sehemu ya kwanza, nitawapa muhtasari kidogo wa sehemu ya kwanza, alafu tutaingia sehemu ya pili ili muweze kuunganisha vizuri. Haleluya. Ya kama unaandika, unaweza ukaandika kitu kimoja tu ni muhimu sehemu ya pili. Nimesemaje hapa? Wengine wameshika tu ile sehemu ya pili, nyingine kitu kimoja, kitu kimoja tu ni muhimu. Kitu ikatokea umepewa, umeambiwa chagua, kuna vidonge vimewekwa hapo karibia 20, ukaambiwa kidonge kimoja tu ndio muhimu kuliko vyote, tukakukuta wewe unachagua vyote, ubongo wako ukoje? Hauko sawa sawa. Maana lazima ujue kwamba kuna kitu muhimu kuliko vyote. Unajua hata kwenye maisha ya jinsi yalivyo, ukitazama jinsi tunavyopenda kulalamika sisi binadamu, yaani kwambie maisha ambayo wewe unayalalamikia unaona ni magumu, kuna mtu anayatamani hayo maisha. Tuko sawa sawa? Yaani wakati ukilia maisha ni magumu, kijijini huko panaumiza, yaani kuna mtu anasema light ningeenda kwenye hicho kijiji. Mimi mwenyewe nimekuja tu hapa nimeangalia kijiji chenu tangu kule nilipoanza vijiji vya kwanza kule. Natamani angalau nitafutie ka kiwanja nije nikae huko. Mnajua mna ardhi nzuri sana. Kuna kitu mnalima kinagoma hapa? Kila kitu. Kwa wakati nyinyi mkilia huku kijijini, kuna mtu anasema du, ningeishi pale bwana, ni pazuri sana. Sasa kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 fungu la 42 kuna story moja mnaifahamu sana. Anasema kitu kimoja, nasoma Kiswahili cha kisasa. Kitu kimoja tu ni muhimu. Maria amechagua kitu bora zaidi ambacho hakuna mtu atakayemnyang'anya. Haleluya. Mnakumbuka story ya wale wasichana wawili ambao walimkaribisha Yesu eh? Mmoja anaitwa nani? Nione majina kama mnayakumbuka. Martha. Na wa pili nani? Wa pili nani? Mariam. Hamjawahi kujiuliza ni kwa nini Yesu alialikwa na wale wadada tu? Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado? Amekwambiaje? Bado hajaelewa. Yaani mnakuta mchungaji wenu hajaoa, alafu kuna wadada wawili wamemwalika nyumbani wanampikia chakula. Mtazame jirani yako, mwambie mpaka hapo tu hujaelewa. Ameelewa sasa eh? Hii tuliangalia sehemu ya kwanza. Kwa sitaiongea sana maana wenzenu walipata sehemu ya kwanza. Mtaitazama vizuri sehemu ya kwanza. Ukitaka ujue kwamba walikuwa na ajenda nyingine, wanagombania mapishi. Mmenielewa sasa eh? Ukitaka ujue wale wadada walikuwa na ajenda iliyojificha, huyu mmoja ambaye ndo anapika vizuri, anaitwa nani mpishi mzuri huyu dada huyu? Martha ndo alikuwa mpishi mzuri eh? Umeona wakati mwenzake amekaa chini anaongea na Yesu, uliona Martha kuna saa ameongea na Mariamu hata dakika moja kwenye ile mazungumzo? Yeye anaongea na nani? Na Yesu. Alafu anamwambia mwambie huyo aje afanye nini? Anisaidie. Hujashtuka tu hapo kwamba kuna kuchafuliana majina? Mtazame jirani yako, mwambie na hapo na hapo mpaka uelezewe sana. Simuona mazingira yalivyo eh? Yana maswali mengi sana. Alafu Yesu anawatazama tu. Huyu yuko bize na kupika, yuko bize na kupika. Yesu anawaangalia tu. Mwisho Yesu anamwambia unajihangaisha na vitu vingi. Yaani kwa lugha nyingine, kwa taarifa yako sina mpango wa kuoa. Maana kilichomleta sio kuoa, kilichomleta ni kutafuta kilichopotea. Yaani anamwambia huyu ambao unamsema kwamba ni mvivu huyu, huyu ambao unamsema kwamba yuko busy tu hapa tunapiga story, huyu ambao unamuona kwamba hafai, huyu ndiye amechagua kitu bora kuliko wewe. Maana hiki alichokichagua hakuna kumnyang'anya, maana ninampa kitu ambacho kitampeleka mpaka uzima wa milele. Wewe unafikiria ndoa tu. Nami naongea na mabinti, naongea na wavulana. Inapokuja saa ya kutafuta mwenzi wa maisha, usitafute mwenzi wa maisha, nenda miguuni pa Yesu kwanza. Tumia huo muda kufunga na kuomba, sio muda wa kwanza kujipo. Jamani, yapo hayapo haya? Nenda miguuni pa Yesu.
Naongea na wakulima wacha Mungu. Inapokuja hoja ya kulima, msichanganye mada. Sisi hatutafuti utajiri, tunatafuta baraka inayoleta utajiri. Ukianza kutafuta utajiri utakumaliza wewe mwenyewe. Lakini ukitafuta baraka ya Mungu inayoleta utajiri, utajiri utakuja kama matokeo ya baraka ya Mungu. Kwa watu kutafuta pesa, utajiri uliopitiliza, wanaua watoto. Si mmeona haya mambo jamani? Vimetekwa nyara, bodaboda imekuja imechukua mtoto amepotea. Unajiuliza wanampeleka wapi? Wanakwenda kutoa kafara huko ili wapate pesa. Maana hawajui kwamba kitendo cha kumuua mtoto asiye na hatia ni kujilaani wewe na ukoo wako mzima. Hawajui. Anaangalia apate pesa sasa, apate magari sasa, apate nyumba sasa. Hajui huko mbele kuna kitu cha hatari. Biblia inasema itamfaa nini mtu aupate ulimwengu wote na kuiangamiza nafsi yake mwenyewe? Siku hizi kuna mabinti mpaka wanaenda kwa waganga ili tu aweze kuolewa. Mganga anambia wewe una nuksi, ngoja nikuogeshe. Binti mzima kama wewe na akili zako zote unaogeshwa na mbaba. Imeandikwa wapi hiyo? Anamuogesha usiku. Tunaanza kuelewana sasa eh? Fungu lililo jema ni kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Mimi nilikuwa nimetaraji kwamba mtu angekaa chini na kuanza kuingia kwenye maombi. Unatafuta mwenzi wa maisha anayekufaa, ndio. Wewe ni kijana, ndio. Wewe ni msichana, ndio. Tumia muda wa kutosha. Panga siku zako 3 4 za kwenda miguuni pa Yesu. Unaomba, unafunga na kuomba ili Mungu akupe hekima, hata kama kuna mikosi, hata kama kuna watu walikutamkia mabaya kwamba huyu hataolewa, hata kama kuna uchawi umewekewa, ingia katika mfungo wa siku 3 siku 4. Mbele ya Yesu hakuna uchawi unaweza kustahimili mbele ya Yesu Kristo. Sio kuogea maji ya chumvi. Wewe eti anakupasulia nazi. Hapana, miguuni pa Yesu. Haleluya. Kaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Umeenda hospitali, wamekupima ugonjwa hauonekani, lakini unaumwa. Ugonjwa hauonekani, lakini unaumwa. Sasa ni kitu gani hiki? Watu wanakuambia lakini wewe twende, wenzako walishaenda mahali mambo yakatengenezwa akapona, wewe unapoteza muda hapo. Na mimi nakwambia badala ya kwenda huko na kwenda, kuna vitu ambavyo laiti Mungu angewafungulia macho mkaviona, kuna vitu msingelivifanya, ni kwa sababu macho yenu bado huenda ya kiroho hayajafunguliwa. Kuna tofauti kati ya macho ya kiroho na macho ya kimwili. Unapojipeleka kwa mganga kupiga ramli kule unakoenda, unapotoka pale kuna mizigo ya ziada umebeba. Unaanza kunielewa sasa eh? Kwa kuna vitu unabeba pale huna habari, umebeba mizigo ya kutosha kabisa. Mimi nikwambie hivi, wameshakupima ugonjwa hauonekani, umepimwa wewe, lakini unaumwa, una maumivu makali sana. Unaona kuna mauzauza nyumbani kwako, huna haja ya kwenda kwa mganga. Kuna nguvu ya Mungu iko ndani yako. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema na ashukuriwe Mungu awezaye kujibu kuliko tuombavyo wala kutamka, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kuna nguvu ya Mungu iko ndani yako. Ila shetani anakuambia huna hiyo nguvu. Hiyo nguvu unayo. Mimi nakwambia hivi, huna haja hata kutafuta mchungaji akuombee. Nenda kafanye hili zoezi. Mchungaji atakuja kumalizia tu yale maeneo ambayo ukiyatazama katika karama hiyo huna. Sijui hapo ninaeleweka hapo eh? Kuna saa inabidi karama ya ziada ifanye nini? Itumike. Lakini kuna saa una haja ya karama. Hiyo nguvu iko ndani yako. Unafanyaje? Ingia kwenye mfungo wa siku ngapi? Au siku? Ombea ule ugonjwa ulionao. Hakuna uchawi unaoweza kukaa kwenye mwili wa muombaji ambaye anafunga na kuomba. Haikai. Kuna ambao vitaondoka. Acha vibakie vile tu ambavyo vinahitaji karama ya ziada. Kama hujanielewa sema mchungaji sijakuelewa hapo, rudia. Mmenielewa hapo au nirudie tena? Haya. Katika maombi kuna maombi ambayo utaomba wewe mwenyewe, kuna vitu vitafunguka kwa maombi ya kwako wewe mwenyewe. Lakini kuna vingine vinahitaji karama ya Mungu aliyompa mtu mwingine. Tuko sawa sawa eh? Sasa wengine mpaka vile ambavyo ni vya kwao wanapeleka kwenye karama.
Imeenda hiyo. Mmeona wakati nawekea mikono wachungwani wazee wa kanisa hapa na mashemasi, katika mojawapo ya maombi niliyowaombea ni Mungu awajaze karama za kiutendaji. Nikaomba kwamba watakapokemea pepo wafanye nini? Wakiombea wagonjwa. Ina maana kama hiyo karama hana, kuanzia leo inakuwa ndani yake.
Amina.
Kwa hiyo inatakiwa kuanzia leo aanze kuombea wagonjwa. Tuko sawa sawa? Sasa ndio ile kwenye Yakobo anasema mtu wa kwenu hawezi na aombe. Umeona kanuni ya kwanza, afanye nini? Aombe. Lakini kama ugonjwa ukiendelea, kwa mujibu wa Yakobo anasema na waite wazee wampake mafuta kwa jina la Bwana. Sisi tumefanya mafuta ni ya mgonjwa ambaye anataka kufa. Jamani, amezidiwa eh. Sasa waambie wazee waje wafanye nini? Wampake mafuta ili aende vizuri. Anaenda wapi? Biblia inasema kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Ipo kwenye Yakobo. Au naongea mafungu ambayo huenda ni hayapo. Si mnayafahamu mafungu hayapo eh? Kwa hiyo maana yake, kwa nini nasema karama sasa? Mtu wa kwenu anaumwa, anatakiwa ajiombee yeye. Akiona ugonjwa umeendelea ndipo atafute mwenye karama ya ziada. Ndio maana hapo anasema na watafute wazee wampake nini? Mafuta kwa jina la Bwana. Kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Lile fungu linasema na hata kama ametenda dhambi atafanya nini? Atasamehewa. Sasa watu wengi wanadhani kwamba yale mafuta yanaondoa dhambi. Hapana, kinachoondoa dhambi ni damu ya Yesu, ila kuna magonjwa ambayo yamepata watu kama matokeo ya kuvunja kanuni za asili. Ndio dhambi yenyewe inayotajwa hapa. Alidhulumu maskini, tuko sawa sawa eh? Alidhulumu yatima, mali za wajane. Kuna wafanyakazi walikuwa wako chini yake, mishahara alichukua. Umenielewa eh? Kuna binti wa kazi alikuwa anafanya nyumbani kwake, na wakati anavunja glasi akamkata mshahara eh? Kuna watu walikuwa wanapalilia shamba lake, walipokata mahindi alihesabu akawapunguzia posho. Hayo ni matokeo ya kuleta laana ya magonjwa katika mwili wa mtu. Mtazame jirani yako, mwambie ulikuwa unajua hii? Amekwambiaje? Hayo yote yanaleta magonjwa. Ndio ile fungu linasema kama alikuwa ametenda dhambi atafanya nini? Kwa hiyo kama haya magonjwa ni pigo la Mungu, kama matokeo yake ya kuumiza watu, alikuwa ni askari yeye, kila wakati alikuwa anasimamisha watu hata kama hana makosa, anampiga faini, ile pesa anaweka wapi? Mfukoni. Kwa anakwenda anakwenda mpaka anapigwa magonjwa, na yeye hajui magonjwa yanatokea wapi. Kumbe ni vilio vya bodaboda, ambaye boda alikuwa anaondoka ili apate hela akamlipie mtoto wake nasari. Askari akamkamata makosa 100, akachukua ada ngapi? Yote. Yule boda akatoa ile pesa, akaenda pembeni akamlilia Mungu, Mungu, nilikuwa naenda kulipa ada, askari amechukua ile laana yote. Kwenye YouTube nina somo zima, ni wakati niko kanisa la Magomeni, nina vipindi vitatu vizima, kila kimoja kilikuwa zaidi ya saa nzima. Nimeelezea sheria za asili na kuzivunja na matokeo yake. Nimesoma Biblia, nimesoma roho ya unabii. Ellen White ndiye amepiga msumari mmoja mgumu kweli. Anasema mtu anayevunja sheria za asili, anasema malipizo yake hayakosei. Umesikia vizuri? Yaani kuna saa utapigwa alafu usikumbuke kwamba ulimtendea mtu lini. Tuko pamoja eh? Yaani hata ukishtuliwa kwamba hivi, hata ukakaa hivi hivi hivi, haya mapigo mahasara yote yanaingia, yalitoka wapi? Mara unashangaa tu unapanda boda unadondoka, unavunjika. Ile unavunjika huko hospitalini wanakutibu tibu, umefungwa ma POP, unasikia kule wamevunja duka lako, vitu vimeondoka. Hujakaa sawa, kuna magunia ya alizeti yalikuwa yako shambani, unasikia moto. Sasa, mimi nimekula nini? Hata hukumbuki. Kuna mtu ulimtendea miaka 5 iliyopita, ulimuumiza moyo. Vivyo hivyo na matendo mema, hakuna tendo jema utakalotenda ambalo Mungu hatakulipa. Haleluya.
Amina.
Umetoka tu hapo nje ukakuta kuna bibi kizee anapita na kuni zake ziko kichwani, unamwona anahangaika anapita, ukamtazama wewe unapita tu ukasema ngoja nisimame. Bibi unamsalimia shikamoo, unaenda wapi? Naenda sehemu fulani, nikusaidie kubeba. Unabeba, unaweka zile kuni kichwani, unamfikishia nyumbani kwake, unamwambia bibi, hapa nimekufikisha nyumbani.
Unamuuliza una maji ya kunywa? Anakwambia kwa kweli sina, ndio nilikuwa nafikiria niende kuchota. Unaambia kaa utulie, naenda kuchota maji. Unaenda unamchotea bibi, unaleta ile maji pale, malipo yake utayapata. Shemasi mmoja yuko hapa, nyosha mkono. Haya, tusaidie hapo. Jamani, si tumeelewana vizuri sasa hapo eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya magonjwa ni matokeo ya kuvunja kanuni za asili. Haya yatakapokuja, yakitokea, mtu ataomba maombi ya kujiombea mwenyewe. Unaweza ukashangaa unavyoomba yale maombi, ugonjwa ufanye nini? Hauondoki, au unaondoka kwa sehemu. Ndio anasema ukijikuta hii hali imekukuta hii, usije ukaanza kubaki hapo hapo ulipo. Waite wazee, wazee wa kanisa kama nyinyi ambao mmoja tumewekea mikono hapa. Naomba nione wazee wa kanisa walioko hapa, nyosheni mikono. Mna kitabu kimoja kinaitwa Mwongozo wa Mzee. Baadhi yenu mnacho. Huyu bwana mpeni akisome, ila mimi ningewashauri endapo mna wote, kila kanisa mnacho kile kitabu, mpange muda ambao mnakutana wazee, wakati mnapanga yale matangazo, si mnakaa mnaandika matangazo, jipangieni muda wa kusoma kile kitabu angalau kurasa hizi 4. Mnakaa wazee, mnazunguka, mmoja anasoma kile kitabu, mwongozo wote uko pale. Mwongozo wa kumpaka mafuta mgonjwa uko pale, mwongozo wa kuweka wakfu nyumba uko pale. Unajua kwa nini mchungaji Mbaga leo mbona unaongea hivi vitu vigumu kiasi hiki? Nisikilizeni vizuri wazee wa kanisa, kuna baadhi ya ndugu zetu wamekufa mauti, hawakupaswa kufa. Kama tungejua hii kanuni, tungeenda kuwaombea na wangepona. Nakupa tu mfano mmoja wapo. Ngoja kama Roho Mtakatifu akiniruhusu nitawasomea kabisa, lakini ngoja tu niongee kwa haraka haraka, maana tumesema tufunge na nusu eh? 12 kamili, 11 na nusu. Mzee nataka tuongeze. Sikilizeni kidogo, naomba tu mfano, nataka mjue kwa nini nimeongea yote haya kuhusu jambo lililo jema ni kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Miguuni pa Yesu ndio utapata majibu ya matatizo yako yote. Hata kama unachokipitia, ikiwa kuna kanuni ya Mungu ulivunja, ni matokeo ya dhambi. Mnakumbuka yule bwana mmoja alikuwa kipofu, wanafunzi wa Yesu wakamuona, wakamuuliza, aliyetenda dhambi ni huyu au wazazi wake? Eh? Watu wa Mungu, ninaongea na nyinyi mnanielewa vizuri eh? Mnakumbuka hiyo story vizuri eh? Akasema nani aliyetenda? Yesu alijibuje? Anasema sio yeye wala sio. Ina maana Yesu alijua kuna watu wana magonjwa kama matokeo ya kutenda dhambi. Siongelei dhambi za kawaida unazofahamu ya amri 10 sio nini, kuvunja kanuni kwa ujumla wake. Mnakumbuka kuna mmoja mgonjwa pia aliponywa, Yesu akamwambia enenda zako usitende dhambi, yasije kukupata mambo makubwa kuliko haya. Hii nakufundisha ili ukitoka hapa ujue kwenda kuomba mbele za Mungu, ili kama kuna vitu unavipitia Mungu akufunulie, ikiwa ni kawaida au ikiwa ni matokeo, Mungu akufundishe namna ya kuomba ili viondoke. Mimi nikitoka hapa sina maana kwamba unifuate unisimulie, mchungaji, mimi na shida yangu hii na hii, naomba uniombee. Utakuwa umenikosea kwa sababu nimekufundisha kwenda kwenye kisima. Yaani wewe nakufundisha kwenda kwenye kisima, unakuja kuchota kwenye robolita hapa. Mimi nina robolita, ila Yesu ana kisima. Haleluya. Nenda pale kwa Yesu, chota hapo. Yaani nenda ukaangalie kuna nini hapo. Wewe sikiliza vizuri hapo. Moja ambayo yanaua watu kabisa. Nakupa tu mfano. Nakupa mfano. Ikatokea kuna mtu yeyote ambaye kwenye kikundi fulani, kanisa au kazini, kazi yake ni kusumbua wenzake, hawapati amani pale kazini, hawapati amani pale kanisani, yeye ni mtu wa kuvuruga. Huyo mtu atasaidiwa na Mungu kwa muda. Nimesema kwa muda. Mungu atampa maonyo apendavyo, maana Mungu ni wa amani, anapenda amani. Akiona huyu mtu hasikii, anaendelea kuvuruga wenzake, huyu mtu Mungu anamuondoa duniani kwa mauti. Tunaelewana? Nawapa ushahidi wa kibibilia. Mnakumbuka kisa cha Yesu alichosimulia katika visa vyake kimojawapo, anasema kuna kisa ambacho anasema uache mwaka huu. Tuwekee nini? Mbolea na nini? Na maji. Baadaye kabisa anasema ndipo ukate. Yaani ukiona tena hauzai fanya nini? Kata. Maana hata nchi. Aha. Kwamba sasa huyu faida hana. Hadi nchi yenyewe anafanya nini? Anaharibu. Maana yeye akishakaa tu mahali lazima atavuruga watu.
Atachukua maneno kwa huyu anapeleka. Na hapa kundi la pili ambalo maombi yake pia yanahitaji karama ya ziada ili kuweza kutambua. Na wakati mwingine wazee wa kanisa katika karama za kumuomba Mungu, omba Mungu akupe karama ya kupambanua. Nimesema ya nini? Ili uweze kujua hiki kitu kinatokea kwa sababu gani. Na hapa mfano mwingine wa haraka haraka. Mna habari ya kwamba kuna watu wengine wamekufa kwa sababu ya kula meza ya Bwana vibaya? Ha? Hamjawahi kusikia hicho kitu? Haya. Ngoja nianze kula meza ya Bwana vizuri nikupi. Msije mkaanza kukimbia meza ya Bwana kuanzia. Kwanza meza ya Bwana sio ya watakatifu. Hiyo tumeelewana? Mnafikiri wanaokula meza ya Bwana ni wale watu ambao hawana dhambi kabisa? Yuda alikula. Si mnakumbuka vizuri? Mnajua Petro pia alikula. Na wakati ule alikuwa amepanga kumsaliti. Kumkana, sio kumsaliti. Yaani kumkana. Na mkiangalia siku ile Yesu katika wote waliokula na matatizo yao yote, ila aliyemtaja mwenye matatizo ni huyu. Anasema mmekuwa safi lakini sio. Yuda baada ya kula aliishi. Petro baada ya kula aliishi. Kwani hao Petro alikuwa hana dhambi? Anaye. Utaona ili andiko sasa nikusomee sasa kwenye Biblia. Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Ukifika hapo sema amina. Nataka wale wenye Biblia tuende nao sambamba kabisa. Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Haya mafungu nyeti hivi sitaki kwenda haraka, nataka kila mmoja afike hapo aelewe vizuri. Kwa hiyo mpaka hapo tumeelewana kwamba haina maana kwamba meza ya Bwana ni kwa ajili ya watu wasio na dhambi, ila ni wenye dhambi wanaotafuta uso wa nani? Wa Yesu, ndio wanaokula meza ya Bwana. Ni kundi lipi ambalo likila linaondoka hapa duniani? Kwanza wanapata magonjwa ili ikifikia hatua watubu. Wasipotubu ndipo wanakufa kabisa. Sasa ni kundi lipi? Hebu tulitazame. Uko sawa sawa? Niendelee tu. Haya. 23. Si anisomee mtu mwingine. Ndugu yangu, unaweza kusoma? Haya, chukua hii mic yako usome kwa sauti. Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 23. Kama amepata hapo, haya.
23. Neno la Mwenyezi Mungu linasema,
Ndio.
kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, na kuwa Bwana Yesu usiku na kuwa Bwana Yesu.
Ehe. Ehe. Hapo umekosea. Maana kuna watu watasoma mtandaoni kule nao wanakufuatilizia vizuri kabisa.
Anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa aliitwa mkate.
Ndio. Hapo nao wamekupiga mkasi tena. Anza upya. Haya, mkuna mwingine tena huku. Twende.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa aliitwaa mkate.
Ndio. Umesikia vizuri eh? Usiku ule aliyotolewa alitoa kitu gani? Mkate. Safi kabisa, endelea bwana.
Mstari wa 24.
Ndio.
Naye akiisha kushukuru akaumega.
Ndio. Akiisha kushukuru akafanya nini?
Akaumega.
Jamani, tumeshaelewa hapo kumbe anaongelea meza ya nini? Ya Bwana. Endelea.
Akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu.
Akasemaje? Huu ndio mwili wangu Ndio.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ndio, sawa sawa kabisa.
Mstari wa 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Baada ya kula akakitoa kikombe Ndio. Ndio.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ndio. Asante sana. Endelea ndugu yangu, endelea.
Maana kila mnapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Sikiliza vizuri hapo Endelea tena.
Mstari wa 27.
Ndio.
Basi kila aulaye mkate huo,
Rudia tena.
Mstari wa 27.
Huo huo.
Basi kila aulaye mkate huo,
Jamani, mmesikia sentensi vizuri eh? Bali kila aulaye ndio
mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili, stahili,
ndio isivyo, hajasema akiwa na dhambi,
isivyo stahili,
ni isivyo stahili, ndio.
atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu na ya mwili na damu ya Bwana.
Umesikia eh? Anayekula mkate na kunywa kikombe isivyo yeye mwenyewe amejipatia hatia ya kitu gani jamani?
Stahili,
Ya mwili na damu.
damu ya Bwana.
Hatia gani? Endelea.
Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
Mtu ajihoji mwenyewe, ndio sawa sawa.
Mstari wa 29.
Hapo ndipo nataka upasikize vizuri sasa.
Maana alaye na kunywa, kula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
Ndio hukumu,
hukumu ya nafsi yake
haongelei hukumu ya siku ya hii ni hukumu ya nafsi mwenyewe.
ya
Usije ukasema shetani, shetani hahusiki. Anakuambia hapo ni wewe mwenyewe.
mwenyewe, kwa kuto kupambanua ule mwili.
Endelea. Ndio.
Kwa sababu hiyo wako wengi.
Rudia hiyo sentensi kwa sababu. Rudia sentensi kwa sababu.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo,
Rudia tena. Rudia tena. Stop hapo. Niwaulizeni sababu hiyo ipi? Imetajwa hapo juu. Mnaikumbuka hiyo sababu? Ni nini? Isivyo kula bila kupambanua nini? Mwili na kupambanua damu. Kula isivyo stahili. Kwa sababu hiyo sasa. Rudia sasa, kwa sababu hiyo.
kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi dhaifu
Ndio. Ishia. Walio hawawezi na Lazaro alitajwa kwamba hafanye nini?
dhaifu.
Maana yake alikuwa hata hajafa bado. Kwa sababu hiyo kuna katikati yenu ni wagonjwa na miili yao imekuwa dhaifu. Kumbe laana walibebea kwenye meza ya nini? Wazee wa kanisa. Mnanisikia hapa? Endelea, kuna kitu kinafuata. Anzia kwa sababu hiyo tena.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa wa kadhaa wamelala,
Aliposema Lazaro amelala maana yake nini? Na anakuambia watu kadhaa wa kadha wamefanya nini?
wamelala.
Wamekufa. Ishia tu hapo. Kilichowaua kansa. Ndugu zangu, ni malaria. Yuda yeye akaamua kujinyonga. Kumbuka tunaongea kukaa miguuni pa nani? Ili akufunulie mambo yako, ili uanze kujua makosa yako yako wapi. Sasa sina muda wa kusema mengi, ngoja tu niongee na mimi nimeshafunga vya kwangu hapa ili niongee na nyie tumalize. Sikiliza hapa. Endapo kuna mtu amekuja kukuomba msamaha, akwambia mwenzangu tumekosana, naomba tusameheane. Wewe ukasema sitakusamehe hata kama ufanyeje. Ukila meza ya Bwana umekula laana. Tunaanza kuelewana sasa? Maana katika Kristo Yesu ule mwili wake ulitolewa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na yeye mwenyewe Yesu Kristo alisema, ndugu yako akikukosa enenda, akiomba msamaha. Petro akambana, akamwambia Yesu, kuna watu ambao ni matatizo. Tungesema leo kwa Kiswahili cha leo, kuna watu ni vichomi. Anakukosea, anarudia, anakukosea, anarudia. Na anajua umeshasema hivi tusameheane, ndipo watanisumbua. Watakuja kunikosea, waombe msamaha. Naomba tutuweke utaratibu. Je, ikifika mara 7 nigome? Yesu akamwambia sikwambii mara 7, hata 7 mara. Ndio maana Kefa akasema du, kuingia mbinguni ni kazi.
Yesu akamwambia yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ameombwa msamaha na mtu na amegoma kusamehe na anakwenda kula meza ya Bwana, amekula isivyopaswa. Ila Mungu alivyo wa upendo. Sasa uone neema ya Mungu ilivyo. Wiki hii katika lesoni yetu tunajifunza neema ya Mungu, tabia yake. Si mnaisoma vizuri eh? Sio kwamba eti Mungu atakuja tuseme amekula isiyopaswa, lazima nimuue. Ngoja niachilie sasa nguvu za asili zimfanye nini? Zimmalize. Mungu hayuko hivyo. Ndipo anasema wengine hawawezi. Yaani kuna kaugonjwa Mungu atakaachilia, ataruhusu kaje. Kale kagonjwa kakija ni dalili ya Mungu anakuambia angalia, angalia mwanangu, angalia mwanangu, kuna kitu kwako hakiko sawa. Kale kagonjwa usipokasikiliza tena, Mungu ataachilia kitu kingine, udhaifu unakuja. Si umeona hiyo hatua nimetaja hapo? Anasema kuna hawawezi, alafu wengine ni nini? Ni dhaifu. Kwa hiyo kuna unaanza tu, mbona mambo hayaendi? Mbona najisikia siko sawa sawa? Mungu anakuambia kuna kitu, anza kuchunguza maisha yako. Hizi kengele zote mbili ukizipuuza, tunaanza kuelewana jamani, unaondoka. Na kwenye haya maisha nakuambia leo, jifunze kumtii Mungu na kufurahia maisha ya kile Mungu alichokupa. Kama Bwana amekubariki una vihela, saidia jamii, toa sadaka kanisani. Kinachosalia, nikisema saidia jamii na maanisha jamii kuanzia ile ya kwako ni jamii. Tuko sawa sawa? Ifikie hatua na wewe ufikie hatua ya kufurahia nini? Maisha. Hao ambao unajidai una bana ya matumizi sana kwa ajili yako, siku ukiondoka wanakula pilau. Nikwambie, wala sio, yani ile siku tu msiba umetangazwa, wanakaa vikao vya kupiga mahesabu ya bajeti ya chai, mchele na nyama. Wakati wewe uko mochwari. Na wewe ndio ulikuwa unajibana hivyo vitu hutaki kula. Sina maana ukale wali, najua wali ni mbaya na sukari ni mbaya. Lakini na maana kwamba kula vizuri, furahia nini? Maisha. Mali zote ulizoziandaa kwa ujinga wako usiojua chochote, ambazo hukuzipeleka kwenye kazi ya Mungu, hukuzipeleka katika kutumikia jamii, hukusaidia yatima, hukusaidia watu hospitalini, siku ukiondoka watakuja watu ambao hawajui jasho lako, watazitapanya, watakula wanavyotaka ukiwa haupo. Jifunze kumtolea Mungu leo. Kuna bibi mmoja siwezi kumsahau kwenye maisha yangu. Aliandika wosia. Alikuwa hawezi kuandika, anataja mjukuu anaandika. Amekaribia kufa. Lakini katika listi ya vitu alivyoandika, mojawapo mpaka yule bibi anafikia kufa, anatoa sadaka maeneo yake. Maeneo yake. Eneo lile mtachukua kwa ajili ya kanisa. Lile atapewa fulani. Lakini lile la tatu liuzwe. Wakalipwa wainjilisti wanaofanya kazi huko maporini. Walipwa mishahara. Hii mkafanya mpaka nikasema, wengine hapa ikatokea Mungu anakupa tarehe yako ya kuondoka. Chinjeni mbuzi kabisa, ninywe supu kabisa, nijue moja. Lile beberu kubwa. Namshukuru Mungu anaficha haya mambo kwa sababu wengine huenda hata ungejua ungeleta fujo na laana. Kuna mtu anakata roho huku ameshalaani watu kama 9. Jamaa yangu Daudi nampenda sana, hata nyinyi mnajua katika wafalme ninaopenda kwenye Biblia ni Daudi. Sio kwamba alikuwa mzuri, na nimeshasema sana hili. Msione ikimsifia Daudi ni mkadhani kwamba labda Daudi alikuwa mzuri. Daudi mimi ninachompendea ni ujasiri wake, ni uchaji Mungu wake, na akikosea dhambi akionywa, haombi msamaha kwa kujidai, haombi msamaha kwa uoga, anaomba msamaha kwa toba ya moyoni ya ukweli kabisa. Alikuwa anajua kutubu yule jamaa mpaka Mungu anageuza kabisa mambo yake. Mungu ana hasira zake, anasema nenda kwa Daudi nitamchapa. Sijui ni nini. Daudi akishasikia tu ile anasema nimekutenda dhambi. Naam, wewe peke yako. Sifai mbele ya uso wako. Ataandika shairi mpaka Mungu anasema Bwana yaishe, mwambie nimemsamehe. Lakini yule jamaa siku anakufa, yani anakufa siku ya kifo chake, ana listi ya watu wa kuua. Ndio ujue yule mwamba alikuwa mwamba mwingine kabisa. Anamwita Suleiman mtoto wake, anambia njoo, njoo, njoo. Mimi naondoka. Tena anataja kabisa Daudi alionyeshwa mpaka tarehe ya kufa kwake. Akamwambia mtoto wake, mimi ninaenda njia ya ulimwengu wote. Mzee unakumbuka vizuri. Ndio kauli aliyoitumia hiyo.
Ulimwengu wote. Anamwambia sasa, yeye mwanangu, ukatende kiume. Mzee anavuta notebook. Notebook yake haina baraka. Anamwambia wafuatao. Hakikisha unawashughulikia kabisa. Tena anamwambia utende kiume kwa akili. Wa kwanza anamwambia Yoabu. Tena anatumia neno hili, anasema hakikisha hashushi mvi zake ahera kwa amani. Yaani asije akafa kifo cha uzee, sitaki. Shughulika naye. Anasema kwa kuwa huyu aliua mtu wakati wa amani. Kumbe Daudi hicho kitu kilikuwa wapi? Moyoni. Miaka yote anamchekea Yoabu, anasema huyu ipo siku tu. Aliua mtu wakati wa amani. Na ni kweli kuna siku Yoabu alichoma mtu kisu. Na alimchoma mtu ambaye Daudi alikuwa amempenda. Alikuwa anaitwa Abneri mwana wa Neri. Yoabu alimuita akamwambia njoo nikunongoneze kitu. Akavuta upanga, pup, utumbo wote ukamwagika. Daudi alipoambiwa aliandika shairi la kuomboleza. Kumbe moyoni anasema nitalipiza tu. Wa pili akamwambia Suleiman una akili. Mtu wa pili ambaye asije akaondoka duniani kwa kawaida anaitwa Shimei. Huyo na wengine wote aliwataja, mmoja wapo alikuwa ni ndugu yake, ni mtoto wa Daudi mwenyewe kabisa. Huyo yeye Daudi tu amekata roho pap, Suleiman akatoa oda, yule jamaa akakamatwa. Habari ikaisha. Nikumalizie tu haraka, hao wengine walikufaje kwa akili? Haraka haraka tu ili tufunge tuondoke. Namba 1, Shimei aliuawa kistaarabu. Unajua kistaarabu? Yaani unauawa mpaka mwenyewe unasema hapa huyu jamaa ameniweza. Maana alimuita Daudi tu amekufa pap, Suleiman akatuma watu akasema muiteni Shimei aje hapa. Akaja. Akamwambia unakumbuka baba yangu wakati amefukuzwa na kaka yangu Absalom, wewe ulimtemea mate baba? Akasema ndio. Unakumbuka ulimrushia mavumbi? Akasema ndio. Baba yangu akakuacha? Akasema ndio. Sema hata mimi sitakuua. Ukisikia hivyo unasema mfalme naishi. Ila akamwambia sharti ni moja tu. Ukae Yerusalemu. Siku utakapotoka ukavuka kijito Kidron nitakuua. Sasa mzee asante. Jamaa si akaenda akajifungia. Amekaa miaka. Unaweza ukaa ndani siku zote usitoke miaka 20 huko hapo hapo ndani. Kifungo kibaya sana hicho. Siku moja punda wake wakatoroka. Jamaa akitoka nje kuwafukuzia, hapo kuna watu wanamdanganya. Ukikunja hivi, ukiingia tu hivi na wakuta. Ile akifika pale bwana, nimeambiwa kona hii. Wamekwambia kona hii hapo. Yaani piga kona tu ya tatu. Huyo. Kumbe kuna maafisa wa usalama kazi yao ni kufanya nini? Kumfuatilia tu. Jamaa akafika kijito Kidron hicho hapo, akaambiwa unaona mikia ile? Ndio amevuka hapo. Akavuka kijito. Ile anavuka tu pap. Maafisa kule wakamkamata pap, wakamrudisha wakamkabidhi kwa huyu wa upande huu. Suleiman akamuuliza, bwana, nikikukata shingo nimekosea? Makubaliano si kwamba usivuke kijito Kidron. Si umevuka? Sasa baba una haki. Sema malizana naye. Shimei akachinjwa kiulaini. Yoabu. Yoabu ni komanda wa jeshi. Kuna mkamataji? Siku moja tu akatangaza Suleiman, akasema mwambieni Yoabu nahitaji kumuua. Umesikia tu hicho kitu, yani simple tu, nataka kufanya nini? Yoabu anajua kanuni ya Torati inasema mtu yeyote aliyetenda kosa linalompasa kufa, ikatokea amekimbia akafika madhabahuni akashika pembe za madhabahu, asiuawe. Tuko sawa? Yoabu alivyosikia anatafutwa, speed. Pastor Stefano Mganga anasema ni speed ile ya ulimi hapa, kisigino hapa. Anaingia kwenye hekalu, makuhani wanashangaa, jamani, si ni jemadari huyu mzee? Kuna nisema wanataka kuniua. Askari kule wanakuja wanamfuatilia. Akakimbia akafika kwenye madhabahu, akashika madhabahu.
Aliposhika tu askari wameingia mpaka ndani wakapiga break. Maana Torati inasema akishika madhabahu asiuawe. Wakarudi. Wakamwambia Suleiman, tumekwama. Akamwambia mmekwama wapi? Akasema jamaa amewahi akashika madhabahu. Akamwambia kwani kuna shida gani? Akamwambia mzee, Torati inasema. Sema Torati inasema mtu ambaye anapaswa kuuawa akishika madhabahu amepona, asiuawe. Sema, hivi nyinyi mnatumia akili. Torati imesema akishika madhabahu asiuawe. Mtoeni kwenye madhabahu. Msimuue hapo. Umeona ubongo ulivyo vizuri eh? Baba yake alimwambia ninakujua wewe una akili. Sasa hatuvunji Torati. Kama mna wanajeshi hapa au askari watanielewa zaidi kuliko raia. Askari akitenda kosa akiwa na cheo cha askari, cha kwanza anavuliwa cheo, ndipo ashtakiwe. Huruhusiwi kumshtaki askari akiwa na cheo, utakuwa umekosea. Kwa hiyo akasema simple, wala msihangaike naye, msimuue madhabahuni, mtakuwa mmevunja Torati. Kwa hiyo kamata, toa, mtoeni eneo hilo na mmalizane naye. Ndugu zangu, yako mambo yanatukuta kwenye maisha ni matokeo, ila kwa neema ya Yesu ukiomba kwa imani Yesu anayafuta. Lakini utatambuaje? Kuna wakati mwingine inabidi uangalie magonjwa unayopitia, hasara unazopitia, maumivu unayopitia. Mwambie Yesu, niambie chanzo niweze kujua, ili hata kama nikiomba uponyaji, naomba uponyaji kwa namna gani. Niwakumbushe tu kwa haraka haraka tu, tuingie kwenye maombi sasa. Kumbukeni ya kwamba mtu anayekula meza ya Bwana isivyo pasa. Kula meza ya Bwana ukiwa na moyo wa kusamehe watu wengine. Kula meza ya Bwana ukiwa umetubu endapo kuna mtu ulimdharau kwa sababu ya hali yake ya kiuchumi. Ipo kwenye maandiko, kwenye hiyo sura hiyo hiyo Paulo anasema siwezi kuwasifu, maana mnapokula meza ya Bwana kila mmoja hutangulia kilicho kula kilicho chake. Anasema je, mnawadharau wale ambao hawana? Anasema siwezi kuwasifu hata kidogo. Kwa kama kwenye maisha yako una siku ulimdharau mtu kwa sababu hana kipato, tubu. Haleluya. Lakini mkumbuke ya kwamba kila tendo la dhuluma unalofanya lina matokeo yake. Omba msamaha kwa Mungu, na ikiwezekana muombe msamaha uliyemdhulumu. Mungu atusaidie katika hilo. Lakini usisahau kila tendo jema lina baraka zake. Na wakati mwingine tumejisahau tukadhani matendo mema tunayotenda kwa watu ya baraka zake zinazofanana, ziko tofauti. Kuna baraka ya kumsaidia yatima hailingani sawa na baraka ya kumsaidia mjane.
Yes.
Ni baraka tofauti. Kuna baraka ya kujenga nyumba ya Mungu hailingani na baraka ya zaka. Tuko sawa sawa? Kuna baraka ya kuwasapoti watumishi wa Mungu. Mmenielewa vizuri eh? Hailingani na baraka ya sadaka ya kawaida. Ya mtumishi wa Mungu ipo na imeandikwa kabisa, anasema hivi, awapae ninyi angalau kikombe cha maji baridi kwa vile ninyi ni watumishi wangu, hakika thawabu yake sitaisahau. Hapo anachoongea kigezo ni kwamba, natoa mfano wa mchungaji wenu hapa. Ukaamua kuchukua mzigo wa miwa ukampelekea mchungaji pale nyumbani. Huyu mchungaji ni kabila gani? Ni Msukuma. Wewe ni kabila gani? Mgogo. Tena Mgogo kidogo na Msukuma hawa ni ndugu tu wale. Hawa ni watani zao hawa. Kidogo nije kwa Mkaguru kidogo. We ni Mkaguru, umeamua kumchukulia mchungaji mkungu wa ndizi ukaamua kumpelekea pale nyumbani pap. Kinachokufanya umpelekee mkungu wa ndizi sio kwamba ni Mkaguru mwenzako. Ni kwa vile ni mtumishi wa nani? Anasema anayemkaribisha nabii kwa vile ni nabii atapata thawabu ya nabii. Ndio maana kuna wenzetu wametuzidi baraka, maana wamejua kuzichota kulingana na mazingira. Umekuta wazee wa kanisa wanaenda kutembelea nyumba kama kijijini kwetu huku. Unaambia wazee, hey, mimi na bodaboda yangu. Mzee fulani, si unajua kuendesha pikipiki? Ndio. Itumieni kutwa nzima. Hapo kuna thawabu yake. Wewe huwezi kuwa sawa na mtu aliyetoa sadaka tu. Mshike mkono jirani yako, mwambie nenda ukayafanyie kazi haya. Haleluya. Baraka ziko kila mahali, shida ni kwamba sisi hatuwezi kuzichota.
Niruhusu niseme hiki kisa tu haraka hapa alafu tuingie kwenye maombi. Na kitoa kwa lengo la kufundishia. Sawa sawa? Ni lengo la Nilikuwa Dar es Salaam juzi kwenye siku 10 za maombi. Sasa wakati wa futari ile ya jioni, kuna sehemu moja ambayo wanatengeneza aina ya chakula ninachokipenda. Nilijua kanisani hawajatengeneza kile. Na mimi pia ni wale watu ambao kila mmoja ana maumbile yake na hulka yake. Si unanielewa nikisema hivyo eh? Mimi ndio wale watu ambao nikijua kwamba nimekupa mzigo ili unihudumie mimi, usidhani kwamba umenifurahisha. Baada ya pale mimi najisikia vibaya. Yaani mimi napenda ufanye kitu kwa raha. Yaani isiwe mzigo. Kwa hiyo hata ile sipendi umefika mahali watu wanahangaika, mchungaji Mbaga amekuja, jamani tufanyeje? Mpaka wanalala masaa ya ziada kwa ajili yangu. Mimi nikijua kuna mtu amelala saa 9 ili anihudumie, usidhani kwamba mimi nafurahia. Mimi moyo wangu huwa unaumia. Nawaza kwamba kwani mimi ni nani mpaka mlale saa 9 kwa ajili yangu? Si ningeweza. Saa nyingine mimi nilikuwa napika mwenyewe mwenyewe kabisa. Sitaki ule usumbufu. Sasa ile saa iliyofika tu nikajua futari imefika. Huku chakula ambacho amekiandaa sio kile ninachokipenda kwenye futari, na mimi sipendi kuhangaisha. Nikamwambia kuna mahali na wahi. Nikaondoka kwenye ile hoteli inaitwa fast food, ni restaurant. Nimefika tu hapo chap na gari yangu nikapaki pembeni. Sikushuka kwenye gari. Nikasema ngoja ni mwagize mtu mmoja anichukulie chakula hapo ndani. Sababu ya kutokushuka ni kwamba wakati ule watu wengi walikuwa wanafuatilia kipindi kwenye TV. Kwa nikajua kwamba nikishuka tu hapa, nikaingia humo ndani, nitakutana na watu wengi, sitafuturu na mimi nitakuwa nawasalimia watu, kwa hiyo nitachoka zaidi. Nikabaki kwenye gari. Bwana mmoja na mmoja ananiambia ingia hapo ndani ukanitafutie, nakaribia kutaja chakula chenyewe. Haya, kanitafutie ugali laini sana wa ulezi. Uniletee hapa. Nikampa na list ya vitu vingine vyote. Yule bwana alivyoniona tu hivi akasema, ah, Pastor Mbaga ni wewe? Siamini. Kumbe ni mhudumu wa mle ndani. Akaingia akaniandalia chakula vizuri, akakifunga vizuri, akaniletea. Ameleta, nahitaji kulipa. Nimesema natoa kwa nia ya kufundishia. Natoa pesa nimlipe, anakataa. Nimembembeleza, anagoma kabisa. Unajua kwa nini nilikuwa nambembeleza apokee pesa yangu? Moja sababu ni hii. Nimemtazama yeye sio mmiliki wa ile restaurant, ni mwajiriwa. Najua mishahara wanayolipwa sio mikubwa. Alafu bado mimi katika mshahara wake huo mdogo, sijui unanielewa eh? Eti tena mimi anilipie nini? Chakula. Nikasema hapana. Akagoma kabisa, akaniambia pastor, hata kama ufanyie sitapokea hela yako. Mwisho nikamwambia Bwana akubariki, nikaondoka. Nimeondoka, ikawa hata wakati mwingine nikipita hapo narudi hapo. Kuna siku nyingine nikaenda na familia yangu hapo, sehemu hiyo hiyo, nikamwambia kuna mtu hapa ambaye tunafahamiana. Basi akawa anatuhudumia, tukabadilishana na namba. Juzi wiki iliyopita akampigia simu mke wangu. Akamwambia namtafuta mchungaji simpati. Namtafuta simpati. Sasa mke wangu naye akanipa pressure kweli kweli. Akaniambia huyu mtu alituhudumia vizuri. Tafadhali ongea naye, ongea naye, ongea naye. Nikamwambia nitampigia simu. Kila nisema nitapiga, nimebanwa, simu imesahaulika. Akarudi tena jioni mke wangu akaniambia mpigie huyu mtu ana shida kubwa. Nikasema lakini mimi sifanyi haki. Ni kweli nimebanwa. Lazima niweke reminder kwenye simu inikumbushe. Kwa kweli kuna saa ikanikumbusha nikampigia. Nampigia hata alikuwa hajui mimi ni nani wakati huo. Akasema wewe nani ndugu yangu? Nikamwambia fulani. Ai, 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 nimekutafuta. Nina shida. Akanisimulia, nikaingia chumbani kwangu nikajifungia ili watoto wasinirukie rukie. Niko hapa akanisimulia mambo yake yote. Unajua shida ambazo aliniambia ni mambo ambayo ameyapitia ya kiuchumi. Ukimwona mtu hivi kama vile yuko vizuri, lakini kumbe alikuwa anapitia uzoefu mwingine. Kumbe ni kana kwamba Mungu alisema kuna kitu nahitaji umtendee huyu mtu, mimi nitende kupitia mikono yako. Tukaomba kwenye simu. Nimeomba nimemaliza, baada ya kunisimulia shida yake. Nasikia nikajua nimemaliza kabisa, namwambia basi Mungu akubariki. Ananiambia pastor, sija yaani msema tu amina. Akaniambia pastor. Nikamwambia eh. Asema kichwa chote kinauma. Baada ya maombi. Nikamwambia tulia, ndio Mungu anakufungua hivyo. Ananiambia pastor, nguvu zinaisha. Kwenye simu. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, Mungu ndo anakutendea muujiza hivyo. Asema pastor, naishiwa nguvu nadondoka chini. Kwenye simu. Unajua dakika za kuhesabu, Anaambia niko chini hapa siwezi kunyanyuka. Nikamwambia subiri tuendelee na maombi. Tukamaliza. Ile tumeomba, nikasikia nguvu za giza zikimtoka. Tunaondoka, tunaondoka. Baadaye yuko vizuri, namuuliza bwana vipi? Anasema niko vizuri. Anasema nasikia mwepesi. Kichwa kimepona, mwili uko vizuri. Nikamwambia rudi sasa kwa amani, Bwana anakurudisha kwenye baraka ya uchumi tena. Tumaliza kwenye simu, huwa mimi nikiona matukio ajabu kama hayo, nikimaliza tu pale, sijafungua mlango wangu wa chumbani ili wale jamaa waanze kunisumbua, nikazima simu pale pale, nikapiga magoti. Nikamwambia Mungu, cha kwanza nakushukuru maana umemfungua huyu mtu, lakini cha pili leo Mungu umenishangaza. Hiki ni kitu gani? Nikasikia sauti ya Roho wa Mungu ikinisemesha, ndiyo maana siku ile nilikukutanisha naye, ilikuwa kwa ajili hii. Mnaanza kunielewa sasa? Mimi nilijua ananisaidia futari. Tunaelewana jamani hapo eh? Kumbe Mungu anasema issue sio futari. Nilikuwa natafuta mlango wa kumuokoa. Ukiona mtu uko barabarani anakatiza ana shida, umsaidie. Usiangalie ni nani. Huenda Mungu amempitisha huyo mtu kwenye macho yako ili Mungu apate mlango wa kukubariki. Nimeongea mazingira yetu ya vijijini hapa, maana si tuko vijijini. Hawa bibi nao wasema, si tunawaona barabarani? Hawa bibi nao wasema waliotelekezwa na watoto wao wako mijini, mama yake kwa anateseka, si tunao huko mtaani kwetu. Wengine si hata nyumba hawana. Chama cha Amo na Dorcas kiko wapi? Ndio kazi wangefanya hiyo. Kuna mwingine unakuta mkienda kumjengea bibi nyumba, ndipo baraka yenu iko hapo. Naomba msimame. Jambo bora kuliko yote ni kukaa miguuni pa nani jamani? Kwa Yesu. Kuwa na muda na maombi, kuwa na muda kusoma neno, kuwa na muda kushuhudia, kuwa na muda kusaidia wengine, kuwa na muda kuhubiri habari njema. Fumba macho tuombe. Ninakutukuza Mungu kwa sehemu ya pili ya somo. Hata kama ndugu zangu walioko hapa hawakusikia sehemu ya kwanza, lakini huenda wakaiona mtandaoni, ukawabariki sana. Kuna mtu neno la leo limegusa maisha yake na Roho Mtakatifu amemkosoa. Anahitaji kuchukua hatua ya kivitendo kwa ajili ya ufalme wako. Naomba ukapate kumbariki. Lakini kama nilivyoombea wenzao, hawa pia ninawaombea baraka za kiuchumi. Baba, ukabariki mashamba yao. Wengine hapa ni wafanyabiashara, ukawabariki. Naomba ukawabariki ili wakamalizie majengo ya ibada katika vijiji hivi. Lakini pia ukawabariki ili waweze kufanya kazi yako, wengi waokolewe kabla hujafunga mlango wa rehema. Katikati yetu najua kuna wagonjwa walioko hapa. Wewe ni Mungu ujuae kuponya. Naomba ukawaponye sawasawa na wingi wa fadhili zako, ukawaweke huru. Na ikiwa kuna mtu mwingine itabidi umfunulie kitu fulani katika ugonjwa huo ili aweze kutubu, mfunulie wewe Mungu wetu, maana macho yake hayaoni, lakini wewe ukimfunulia ataona. Na kama ulivyomtamkia yule mgonjwa, baada ya kumponya ukamwambia enenda zako usitende dhambi tena. Naomba ukapate kuwatendea watoto wako hawa na kuzidi, ila tu na kusihi neema yako isituache, maana kama ukihesabu mabaya, nani anayeweza kusimama? Lakini kwa neema yako tunaweza kusimama. Bariki wote na ukambariki mchungaji Peter anapokuwa hapa, wote na wazee wa kanisa ukawabariki. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.
Amen.